Onyesha madharau.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Mbona umekuja kutuharibia? Mbona jamaa umekuja kuharibu? Umekuja nini wewe? Mbona umekuja kutuharibia ndoa? Out!
Mimi nimekuja kutengeneza.
Ameniacha.
Mzae. Eh, hii ni tricky. Sasa unajua wewe ndio una cheat.
Sivyo. Ite bebi wangu ndio umekuja kuharibu.
Ah, mimi sijaharibu.
Umekuja kuharibu.
Mimi sijaharibu.
Ndio umekuja kuharibu.
Wewe ndio una cheat.
Natoa wapi? Natoa bebi wangu wapi? Muite.
Mbona una cheat?
Muite tu.
Mbona una cheat?
Muite. Nite bebi wangu ndio umekunywa, ndio umefanya hivyo.
Mimi sijaharibu.
Ulikuwa umeniomba niwaletee pesa.
Si wewe ndio una cheat. Mbona unafanya hivyo?
Sivyo. Wewe toka hapa. Toka hapa, toka hapa na makamera zako. Nakwambia utoke. Si utoke.
Hello, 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 hello guys. Welcome to Msafiree Show guys. Manze kama kawa kama kawaida mnajua mkiniona hapa shida iko mahali guys. Na niliwaambia kama uko na shida na familia yako ama kuna demu anakusumbua ama kuna boyfriend anakusumbua, usikose ku reach out manze, tukuje tukusaidie. So leo nimeitwa mahali fulani hapa hivi na mzae, ikabidi nikam through manze, juu hiyo ndio kazi yangu. Kuja nisikie anasemaje nini namsumbua, tuone kama tunaweza msaidia guys. So guys, stay tuned manze, make sure msubscribe, like, comment and share the video guys. So mzae, nataka tuambie jina yako, ushare hiyo shida yako na mafans pia, tuone kama tunaweza saidia.
Kwa majina anaitwa John. Na nikasikia wewe Msafiri unasaidianga watu. Na niko na shida inanisumbua.
Shida gani hiyo mzee?
Nilikuwa na bibi nimeoa juzi juzi. Sasa huyo bibi yangu nimeoa juzi juzi. Nimejaribu nikamfungulia kazi. Lakini ile kazi nimemfungulia anashindwa. Sasa nitafanya namna gani?
So juzi juzi ni kama kusema ni kama miaka ngapi ama miezi ngapi ama wiki ngapi?
Ni kama mwaka moja na inaelekea mwaka moja na kitu.
Oh. So kutoka kitambo hujakuwa na bibi ama kulienda aje unaoa saa hii?
Nilikuwa na bibi kibahati mbaya akaanga.
Oh, aliaga kitambo?
Ameanga sio kitambo sana.
Pole mzae. Pole pole. So venye huyu bibi mlikuanga na yeye kitambo, mlikuwa na watoto na yeye?
Eh, tulikuwa na watoto watatu. Sasa nikaona kuliko kukaa nao Nairobi, niwapeleke ushago. Sasa nikaachia mama yangu akae naye huko. Na kuliko kukaa peke yangu, nikaona nitafute mwingine anisaidie kimaisha.
So yeye mmezaa na yeye ama bado hamjazaa na yeye?
Hatujazaa naye, lakini iko kwa hiyo mpango.
Oh. So umesema anavaa nguo fupi fupi kwa nyumba.
Anavaa nguo fupi fupi kwa nyumba. Na ukimwambia asikii. Kajaribu nikamfungulia ka biashara na naona hiyo biashara bado haipeleki poa.
Ulimfungulia biashara gani?
Nimfungulia biashara ya duka. Hiyo ikamshinda. Sasa nikamfungulia saruni. Na hiyo saruni venye naona inaelekea, sioni kama atatopoa.
So ni kama inataka kuanguka.
Nataka kuanguka.
Kabisa.
Kabisa inataka kuanguka, na kwa sababu kuna wanaume wanakuja kwa hiyo kazi. Na nimeshamwambia kama nimemuoa nimemuoa kama bibi yangu. Sitaki akuwe rafiki na mtu. Juu mimi nimemuoa tukae naye milele na milele. Hii sio ndoa ya kuishi. Sasa nitafanya namna gani rafiki yangu?
Ah, hiyo tunaona tu venye tunaweza kusaidia. So hiyo kazi yenye umemfungulia ukiendanga huko unapata kuna wanaume wako huko ama wanakuonga ngavana wanatoroka?
Wanaume wako hapo. Sasa nashindwa wanaume wanafanya kazi gani kwa saruni? Na sio ati wanachukua. Na nikimwambia ananiambia ati alikuwa anamchachia simu kwa hivi kila siku akosangi cha kuniambia. Na hiyo simu anasichaji sisioni.
Sasa na hiyo salon yeye peke yake ndiye anafanya kazi hapo ama kuna watu wengine umeajiri wanafanya kazi hapo?
Hiyo kazi hiyo saruni ako na wasichana wengine wawili.
Kuna wengine wawili wako hapo.
Eh, wanamsaidia.
Oh. Sasa mzae, unajua pia wewe hujatuambia unafanya kazi gani? Pia wewe una
Nakuanga kazi ya kusimamia manyumba. Kama ni kitu nataka kutengenezewa milango, madirisha, vioo, vitu aina hiyo natengeneza vitu aina mingi.
Oh, so uko ni kama uko na kampuni yako.
Niko na kampuni yangu na niko na watu wangu wa kazi. Sasa ile siko nawaachia kazi. Sasa nitafanya namna gani?
Sasa mzae, nikikuuliza huyo bibi mwenye umesema umekaa naye one year, wazazi wako wanamjua ama bado hawajamjua?
Wanamjua, but haijakaa nyumbani sana. Tumeenda tukawasalimia. Sasa nilikuwa najaribu kumpima pima Nione kama tunaweza kaa naye milele, angalau nilete wale watoto wengine huko ushakuwa kuja akae na yeye. Lakini haeleweki, tafanya namna gani ndugu yangu?
Moments later.
So guys, tuko na Karo hapa amefika kwa scene na mzae sasa, unajua Karo amefika hapa, so ni umwambie kenye umemuitia pia ndio aelewe. Unajua anaweza shindwa sisi tuko hapa kufanya nini, so umuelezee aelewe.
Sasa kuna maneno nilikuwa nataka tuongee ya nyumba, haiendi poa. Na ni mzuri mahali nakosea, hata wewe mwenyewe unaniambia. Huyu Karo nampenda. Ni bibi yangu. Lakini ile mavazi anafaa anifurahishi kwa nyumba. Sasa nitafanya namna gani? Na nikimwambia asikii.
So unajua kenye inasumbua mzae, anasema hizo mavazi yenye unavaa.
Lakini babe, mbona ulete kwa mtu wa kamera? Na unaona kila mtu sasa anatuona. Hii ni nini sasa? Si ungeniambia kwa nyumba na ningekusikia. Ona sasa tungeongea hiyo maneno ingeishia huko kwa nyumba, lakini unanileta kwa kamera. Kwa hivyo unataka tuaibike.
Nilikuwa nataka nione kama unaweza pandilika. Unaona? Sio mzuri, hata mabeste zangu wananiona mtu mbaya, nikikosa kukuambia kitu kama hiyo hainifurahishi.
So mzee unajua amesema mmekaa na yeye for one year. Na unaona aje tabia zake kiwewe? Unaona aje tabia zake?
Si unajua mambo ya mzae, ya mzee. Hata wewe mwenyewe si unaona tu ni mzee. Si eti tuna match, hatu match, lakini tunapendana tu. Ni mtu tunapendana, tumekaa. Alinifungulia jobs katai. Lakini amenishangaza. Hiyo kitu hata inaniuma sana, hata sisikii kuongea.
Si mbaya, unajua sasa ni test, anataka kujua kama unampenda.
Love ni kwa nyumba, sio huku. Si kuonanisha. Hapana. Au wewe hata sijui nikuita aje. Sidhani kama nitakuita baby tena. Mi juu hii ni aibu sijui nikwambie aje wewe.
Amesema umekaa for one year, ni ukweli?
Ni kweli, ni kweli tu.
Na venye ulikuja kwa ndoa yake ulikuwa unajua alikuwa na bibi kitambo ama ulikuwa unajua?
Mi ashanielezea, akanambia alikuwa na bibi, akamwacha, akanambia ako na watoto lakini wako ushago. Hiyo tulikuwa tushaongea. Mimi nilikuwa naishi naye tu vizuri, saa anashindwa nini imetokea.
So unajua yeye ni kama akutrust vizuri, juu hata anasema ile kazi yenye amekufungulia kuna watu wanakujanga hata hapo saa zingine nini, so wanashindwanga ni wa kazi gani. Unaelewa?
Watu lazima wakuje. Na ni macustomers. Lazima tu wakuje. Hata wewe si unaelewa mambo ya na job. Macustomer lazima wakuje. Inategemea vile yeye ananichukulia.
Sasa leo nataka tufanye test ya mzae venye anataka. So leo nataka ajue kama unampenda.
Test gani?
Si ya kuprove kama unampenda. Unajua sasa lazima tukuwe na proof.
Kiaje? Aje? Amini aje? Si mimi nakupenda baby ama sikupendi?
Unanipenda lakini chenye unanifanyia haki inaniuma.
Nishe kucheat. Nishaileta mwanaume kwa nyumba ama?
Hujailete. Na kwani wanaume wanafanya nini kwa saluni?
Si hivyo. Lazima tu ni mabesti tu wenye nilikuwa nasoma na wao. Lazima tu akuje kunisalimia baby.
Lakini hata kama besti ulikuwa unasoma nao, hiyo maneno ya masomo imeisha. Hapa tuko katikati ya ndoa. Sasa unafaa kutofautisha ndoa na pande ya masomo. Sasa tunaenda na mbele ama unarudi nyuma?
Nategemea na vile utakuwa unanibeba. Unanitreat vizuri, inategemea tu.
So sasa anakutreat aje?
Ako tu sawa, lakini huyu mzee nikimwambia nataka kwenda out anipeleki. Ndio ananipatia do, ananifungulia job. Lakini namwambia babe, si twende at least out. Ananiambia ah, we ngoja. Hata mimi mwenyewe sometimes nasemanga ah, sijui nifanye aje.
So mimi mzae aliniita hapa akaniambia ako na issue, familia yake haiko sawa. So ndio maana nimekuja hapa leo, tumekuita hapa hivi na tunataka kufanya hiyo test. Na hiyo test si eti ni kitu mbaya tu, unaelewa? Ni kitu tu maybe unatupea kama ni simu yako, tunaangalia watu wenye unaongeanga na wao. Hiyo tu.
Simu? Simu? Hapana. Kama haezi amini nampenda wache ikae. Simu nimpe simu aje? Baby uniamini imefikia kiwango nakupea simu.
Peana simu ama upeani? Utapeana simu ama upeani ama nikugonge saa hii?
Si hivyo unigonge. Sasa umeanza kuleta nini? Au
Sasa simu nakataa nayo kwa nini?
Hapana, hii simu sipeani. Mbona nipeane simu yangu? Simu ni yangu ama ni ya kwako?
Hiyo simu ni wewe umenunua ama ni mimi?
Ni wewe sikatai, lakini simu sipeani. Hapana. Simu yangu Mi simu sipeani.
Peana hiyo simu ama nikugonge saa hii?
Nakwambia sipeani.
Nitagonga huyu mtu.
Mimi nimekwambia sipeani.
Tunaangalia tu, tunaenda tu simu tunaangalia.
Hapana. Kwanza mimi naenda. Hii simu sipeani. Simu yenyewe sipeani.
Na kama ucheat si upeane simu.
Ah, sipeani.
Sasa mzai, mambo tutafanya aje?
Mimi simu yangu sipeani.
Sasa.
Simu ni ya kwangu, si ya kwake. Simu mimi sipeani.
Uende ama umpeane simu.
Baby, nakupenda.
Sasa unanipenda namna gani?
Baby, nakupenda.
Hawezi kuwa unanipenda.
Mimi nakupenda, lakini mbona unasema nikupee simu, baby wangu?
Alafu unapika wanaume simu.
I love you baby.
Sasa watu wanaume wanakupikia simu, wewe unaniaipisha.
Wacha kusema mambo
Mbona unapea kila mtu namba ya simu?
Si hivyo. Ai, mimi sipeani simu.
Kwani umepea mabeshe zake namba yako ya simu?
Niangalie ni nini?
Mabesti lazima tu niwapatie simu, niwapatie tu namba. Hata wewe si uko na mabesti, si hata yako na marafiki.
So marafiki zake anasema unawapea namba yako.
Marafiki zangu ni wa biashara. Unaona?
Nani?
Sasa wewe hii simu wanaume wanakuja kufanya nini kwa saluni?
Kwanza unapewa mshene na nani? Akina Johnny ndo anakupea mshene ama unapewa mshene na nani?
Mimi mwenyewe nimekuja nikajionea.
Juu mimi sioni hakuna.
Mimi mwenyewe nimekuja leta hii simu niangalie kwa nini.
Baby, vile tunapendana. Ouch.
Kama ningongeje chini ujue niko na hasira.
Hapana.
Na kwa nini unanifanyia hivyo?
Sawa basi.
Sasa kuja ukae hapo.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Lakini wewe unaamini yeye anakupenda, si ndio?
Mimi ananipenda.
Na mbona unanifanyia hivyo?
Sawa basi.
So mzaa, unajua pattern?
Nafaa kufanya namna gani?
So tunataka tuangalie hii simu tuone watu wanaongeanga na wao. Tuweke pattern.
Usiseme namwekelea.
Na hizo manguo fupi zenye anavaa unavaa mzaa hataki hivyo. Mbona hutaki kuacha?
Lakini mbona unaongelea mambo umeoa nguo ama umeoa mwanamke? Ni nguo umeoa ama ni mwanamke?
Kuvaa mapasi fupi hiyo unataka kuonesha nani?
Nguo means what? Nguo means what baby?
Unatafuta nje, unafaa
Mambo na simu. Lafu iko kwa simu, iko kwa mafasi jamani.
Mimi inaniuma. Mimi nikifua nguo refu, wewe unafaa ile fupi. Kwa nini?
Hii ni kitu nishazoea tu.
Kwa hivyo tukae namna hiyo ama utafandilisha?
Tuweke pattern tu tuangalie tu. Unajua anaweza kuwa anasema una cheat na ucheat. Si uko tu sawa.
Anafanya venye anataka.
Alafu si delete message yoyote.
Si delete, hakuna kitu na delete.
Si ilikuwa tu uweke pattern.
Hai, shika.
So mzae, kuna ule mtu mwenye unashuku sana ni kama wanaongea naye jina yote unajua ama wajui?
Kuna Kamau, Kamau anampikianga simu sana. Kwani Kamau ni nani kwako?
Kamau sasa ni rafiki. Si Kamau anakujanga kutuchotea maji kwa nyumba. Ni rafiki yako sikatai, lakini
Kwani wewe huwezi endea maji? Huwezi enda kuchota maji?
Si hivyo, Maji ikisha kwa tapu kwa nyumba nitafanya nini? Si lazima niite Kamau. Alafu ukipata Kamau unasema eti yani ni rafiki yangu. Haja sasa.
Unajua hiyo
Kama unatuleteanga maji au acha tupigie Kamau. Ama unaona aje?
Sasa
Tutaangalia tu hapa, tutaanza kwa message alafu ndio tuende kwa kumpigia simu kama hakuna message. Wewe mnachat naye ama niangalie peke yangu? Sema tu kweli kama kuna kitu ina hapa nisiingie kwa simu yako.
Juzi amekupikia usiku. Juzi si amekupikia usiku. Sasa ni maji alikuwa anataka usiku.
Huwa si chat naye.
Mbona anapika pika usiku?
Babe, unajua siamini.
Ama nikupee ruhusa uende ukae na yeye.
Hapana. Baby, nakupenda.
Sasa unanipenda na unanifanyia mabaya.
Nakupenda baby.
Unanipenda na unanifanyia mabaya.
Haya mzae, wacha tuanze kuangalia hapa kwa call logs. Tuone mtu mwenye anampigia sana hapa. Sana sana hapa naona kuna new numbers hazina majina. Acha tuangalie Kamau. So unashuku Kamau sana.
Kama una watu wengi sana lakini siwezi sema wote. Lakini chenye ananifanyia anda Mwenyezi Mungu anaona.
Sawa. Tuende WhatsApp. Unajua mzee anakupenda sana hata amekufungulia biashara.
Ananipenda lakini ai.
Na nilikuwa hii mwaka nimpelekee mali. Sasa ukianza kufanya fanya hivyo utafanya namna gani?
Baby, usiache kunipelekea juu ya hiyo kitu.
Nimetumia mama yako pesa mara ngapi?
Sikatai ni mingi. Ni mingi hata huwa na hata hiyo hizi mambo akisijui. Hata lazima tu mamangu ajue. Baby, tungemaliza hizi mambo kwa nyumba tu.
Sasa lazima nipikie mama yako kuja juu hii maneno.
Boni ni nani? Boni.
Boni ni rafiki yangu tu.
Ni rafiki yako?
Sasa marafiki wote. Kwani hakuna marafiki wanawake unaweza shinda nao, unashinda na wanaume?
Si niko na wao.
Na mbona wanaume ndio wanapika pika simu?
Hata kuna wanawake. Mbona wanawake usemi? Ama kitumbandu unasema
Si naendelea kuangalia. Kuna Faith mna chatting tu hapo. Acha niangalie jina kama I love you. Ndio nione kama kuna mtu umeandika I love you.
Nitafanya namna gani? Juu mtu amenisumbua muda mrefu.
Acha tuangalie hapa kwa simu.
I love you. Umemsave aje? Umesave aje mzee kwa simu yako?
Nimemsave baby.
Umesave baby. Uko sure?
Eh, nimemsave baby.
Sawa.
Lakini usiangalie simu yako ambayo nimemsave baby.
Ah, lazima tuwekee namba. Hebu niwekee namba hapo ni confirm. Oh, ni yake. So, I love you inatoka kwa Kamau.
Sasa hiyo ni maneno gani?
Kwa Kamau.
Sasa tutakaa namna hiyo. Si uende ukae na Kamau.
Na Steve. Mbona unawaambia unawapenda?
Si hivyo, ni kama ni rafiki yangu demu alichukua hiyo simu akachati na wao. Juu mimi vile napenda huyu bwanangu siwezi nikamfanyia hivyo.
Kwani simu unapea kila mtu anachati na
Ni kama hivyo, ni kama anachukuanga tu.
Nilikuwa nimepaia wewe simu ama nilikuwa nimepaia hawa?
Ni mimi ulikuwa umenibaia.
Hii kitu inaniuma. Sasa nitafanya namna gani? Huyu mtu amenisumbua muda mrefu.
Si hata hapa naona kuna mali sijui next weekend mna plan kwenda out na Kamau.
Mimi ama mtu mwingine uko wewe unasoma vizuri ama uko na
Mzazi unaona hapa.
Sasa nitafanya namna gani?
wazimu.
Nikongeshe hii simu chini ama nifanye namna gani?
Na wazimu.
Hata hakuna haja ya kuangalia, hii ni madharau bwana.
Hapana, huyu mtu ako na Wewe nikuulize, umekuja kutuharibia ndoa ama nini?
Kwani hizi messages ziko kwa simu ya nani? Hizi messages ziko kwa simu ya nani?
Umekuja kutuharibia ndoa wewe.
Hizi messages ziko kwa simu ya Mimi nimeitwa.
Kijana huyu ni mpige. Usipige huyu mtu.
Ama muende na yeye kwanza mkakae na yeye.
Usipige, hapana, Hapana.
Endeni na yeye. Mimi hapa naweza kaa peke yangu. Sasa
Si hivyo baby. Baby nawe si hivyo. Surely si hivyo baby.
Hii ni madharau, hii ni madharau.
Shika simu yako.
Si hivyo, lakini mbona umeita mtu akuja ku baby na wewe baby.
Hakuna kunipenda
Baby, kuja sweetheart, kuja basi. Kuja. Kuja baby.
Sikuja ukaa hapa niendelee kusoma message.
Sawa tu, lakini ni kitu mnafanya hata ifai.
Acha tusome message, hata tujajua mlikuwa mnaongelelea nini na Kamau.
Mi Kamau hata hakunanga kitu tunaendelezanga, hata achana naye tu.
Ama tumpigie simu.
Umpigie wa nini?
Acha basi nisome message.
Hapana, usipigie Kamau.
Haya.
Na kwa nini?
Wacha nisome message zenye mmeandikiana hapa na Kamau.
Lakini hata message hazina shida.
Hapa, Kamau.
Unajua huyu ni bwanangu wewe. Ama ni nini? Shida yako nini wewe?
Asubuhi Kamau alikuambia eti babe nitumie 10K aki sijalipa rent.
Hapana.
Unaelewa mbona basi anakuita babe?
Si ya Kamau.
Unaelewa?
Nikwambia hii simu inashindanga na demu mwingine. Ni kama hiyo ndo uchati.
Sasa
Yaani ni kama anachatingi na watu na sijui.
Alafu ukamwambia siwezi kupea 10K na nakupelekanga out. Kwani wewe ndio unapeleka wanaume out?
Hapana, si mimi. Hapo Kamau amesema the word Karo kweli.
Ndio.
Amesema Karo kweli.
Si babe, si message ziko kwa simu.
Na umejuaje baby, umejuaje? Na umejuaje kama ni mimi?
Umekosa kwa hii nyumba?
Asubuhi ulikuwa wapi?
Ni nini umekosa kwa hii nyumba? Na mbona Sasa ni
Hakuna kitu baby. Baby, achana na hizi mambo, hakuna kitu.
Kama ni kuchota maji
Nimekwambia tukianza huyu jamaa amekuja kutuharibia ndoa, lakini uoni hivyo wewe. Wewe macho uoni, uko na macho lakini uoni baby.
Hata Hata haina haja niendelee kusoma.
Si nimekutoa kwa Tusaidiane maisha. Sasa nikufanya hivyo unafanya.
Si hivyo sweetheart. Honey, I love you honey. Niamini nakupenda. Achana na hizi mambo mob.
Sasa mimi nitakupea kama mkae naye. Juu nikikwambia kitu mbona usikii?
Kama juu mimi nakupenda. Usijaribu baby wangu kunipea kama. Achana na huyu jamaa, achana na huyu jamaa wa kamera. Huyu jamaa amekuja kutuharibia tu. Achana na jamaa wa kamera.
Soma, alafu kama huyu Kamau akamwambia Penye huyu alimwambia eti siwezi kupea 10K na nakupelekanga out.
Usisome message, achana nazo.
Kamau akamwambia aki sasa babe, si nitafungiwa nyumba nitafanya aje? Unaelewa? So Saturday wameplani kwenda out. Unaelewa?
Hiyo si madharau.
Saturday Wameplani kwenda out. Unaelewa? So Kamau akamwambia hiyo pesa ulikuwa unaenda nayo out tunaenda sisi wote.
Si hivyo, mbona unasoma?
Itumie.
Si uache.
Nakataa kitu ya Hiyo si madharau.
Unasoma si kukataa baby. Ah, ah, nakupenda. Ndio maana nakupenda, sitakangi hizi mambo.
Simu yako.
Nakupenda baby. Baby wangu, I love you.
Sasa unanipenda unanionyesha madharau, hiyo madharau unanionyesha.
Baby, nakupenda.
Ukae na hiyo Kamau.
Nakupenda.
Sasa unanipenda namna gani?
Aki. I love you baby.
Hayo madharau uko nayo. Hiyo madharau uko nayo.
Baby, nakupenda.
Sasa ama nikugonge na hii kitu.
Sasa usifanye hivyo.
Kwa nini unanionyesha madharau?
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Mbona umekuja kutuharibia? Mbona jamaa umekuja kuharibu? Umekuja nini wewe? Mbona umekuja kutuharibia ndoa? Out!
Mimi nimekuja kutengeneza.
Ameniacha.
Zae. Eh, hii ni tricky. Sasa unajua wewe ndio una cheat.
Si hivyo. Ite baby wangu ndio umekuja kuharibu.
Ah, mimi sijaharibu.
Umekuja kuharibu.
Mimi sijaharibu.
Umekuja kuharibu.
Wewe ndio una cheat.
Natoa wapi? Natoa baby wangu wapi? Muite.
Mbona una cheat?
Muite tu.
Mbona una cheat?
Muite. Niite baby wangu ndio umekunywa, ndio umefanya hivyo.
Mimi sijaharibu.
Ulikuwa umeniomba niwaletee pesa.
Si wewe ndio una cheat.
Mbona unafanya hivyo?
Si hivyo. Wewe toka hapa. Toka hapa, toka hapa na makamera zako. Nakwambia utoke. Si utoke, toka.
Bro, kata hiyo.